Mtazamaji, hapa ni msibani kwa mtoto Grayson ambaye amefariki dunia baada ya kukutwa ameuawa, na taarifa zikieleza kuwa alipigwa na kitu kizito kichwani, tukio lililotokea tarehe 25 Disemba 2024 na hapa katika mitaa ya nyumbani kwao hapa jijini Dodoma, ambapo inafanyika ibada ya mazishi kisha baadaye kwenda kupumzisha mwili wake huko makaburini. Na sasa tutakuletea taarifa na kile ambacho kinaendelea kutokea hapa msibani, ambapo waombolezaji wamejitokeza na simanzi imekuwa ni kubwa na kila mtu akiweza kusikitishwa juu ya kifo hiki. Kaa karibu na Jambo TV na sisi tutakuletea taarifa hizi kutokea hapa jijini Dodoma juu ya kile kinachoendelea kuhusiana na msiba huu. Zaidi tufuatilie kwenye kurasa zetu zote na peji zetu zote za Jambo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi, moja kwa moja kutokea jijini Dodoma.
Yani msiba jinsi ulivyotugusa, kwanza nimeupata.
Anza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Renada Jackson, nafanya kazi katika ofisi ya Dafiri Beauty. Mimi nilivyopata msiba huu nilikuwa kazini ambapo ni Dafiri Beauty, sio mbali na hapa kwa Jojo, kwa sababu ni mfanyakazi mwenzangu, tunafanya kazi yote biashara moja, na pia ni mteja wangu. Kwa hiyo mpaka nimepata huu msiba nimeumia sana na nimesononeka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu yule pale ni mtoto.
Wewe kama mzazi una mtoto au unatarajia kupata mtoto, umepata funzo gani? Kitu gani umejifunza kupitia huu msiba?
Vitu vya kujifunza ni vingi sana. Kwanza ni kumtanguliza mtoto wako katika maombi ya kimungu na kufanya vitu vyote katika sala. Maanake kila kitu mzazi anafanya, hamna sehemu aliyokosea, lakini hivyo vitu vingine ni kumwachia tu Mungu. Huo ulinzi ni wa Mungu. Hapo sina chochote kile cha kusema kwamba kimekosewa au kimekosewa kwa vyovyote vile, hamna kosa.
Una lipi la kuambia sasa wazazi wenzako?
Wawatangulize tu watoto wao katika Mungu, wafanye sala. Vitu vyote ni vya kumwachia Mungu na sio mzazi.
Kwa jina naitwa Samuel Erasto Masilia, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mlimwa Kusini, kata Ipagala, ambako ndipo ulipo msiba wa marehemu kijana na mtoto wetu Grayson Kanyinyi ambaye amefariki alfajiri ya kuamkia jana kwa tukio lililoripotiwa na vyombo vya habari kama mlivyosikia. Tukio lilitokea katika mtaa wa Ilazo, kata hii ya Ipagala, ni mitaa jirani na msiba upo hapa Mlimwa Kusini. Nitoe rai kwa wananchi na waombolezaji wote waliopokea taarifa hizi waendelee kuwa wavumilivu na wastahimilivu kipindi hichi kigumu ambako msiba wa mtoto wetu Grayson umetufika. Niseme tu kwamba matukio haya kipindi hichi cha mwezi wa 12 yamekuwa yakitokea mara kwa mara, ila niwatoe hofu wanamlimwa Kusini kuwa tukio hili limetokea mtaa jirani na si mtaani kwetu. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa napenda kusema mtaa upo salama kabisa, hatutarajii kutokea matukio yote ya namna hii. Lakini pia nitoe wito kwa kina mama pamoja na kina dada kuwa waangalifu sana kipindi hichi cha sikukuu, kwa maana ya kuwalinda watoto na kuhakikisha kwamba wapo nao karibu ili majanga kama haya yasiweze kuwatoka. Kwa hiyo ndugu wananchi, muendelee kuwa watulivu, na leo ndio tunafanya mazishi ya mtoto wetu. Niwaombe muwe watulivu na wastahimilivu katika kipindi hichi cha msiba huu.
Katika mtaa wako hili ni tukio la ngapi?
Katika mtaa wangu hili ndio tukio la kwanza niseme. Ni muda mrefu sana tangu nimekuwa kiongozi na hii awamu ya pili sijapata matukio ya namna hii ya watoto.
Wewe kama kiongozi, tukio kama hili linaacha picha gani?
Kwa kweli tukio kama hili linaacha alama mbaya na taswira mbaya, hasa kama lingekuwa limetokea ndani ya mtaa wetu kabisa. Lakini tushukuru Mungu, wananchi na wakazi wa mtaa wa Mlimwa Kusini ni watulivu na wastahimilivu sana. Hawawezi kufanya matukio ya namna hii, matukio ya kinyama na kikatili. Lakini pia kama uongozi wa mtaa tunakemea na kupinga vikali sana matukio ya namna hii. Wito wangu kwa wazazi ni kuhakikisha kwamba kipindi hichi cha sikukuu wanakuwa karibu na watoto wao, hasa watoto wadogo ambao wanahitaji uangalizi na usaidizi wa wazazi, kuhakikisha kwamba muda wote wanawalinda au kuwamwekea mtu mwaminifu ambaye anaweza kuwalinda watoto wao.